Bismillahi rahmani rahim. Salamu mithlu sharifi dhulal kalmiski zaki wa kalali lakum minni salam. Salamu law ra'ahu nasi la yazhula muddana hawahu kulla al-a'yad walakinni akhussu biha unas thumma al-atmaru min bayni al-ibad. Salamun law rufi'at ila as-sama'in laswaran qamaran munira walau nazalat ila al-ardi lazalzalatiha. Uhayikum biajmali tahiyya, tahiyatu ahlul janna, tahiyatan khalisan wa mawaddatan sadiqan min samimi alqalbi wa min a'maqi nafsi. Aqulu qawli hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Albadru dunaka fi husni wa fi sharafi, walbahru dunaka fi judi wa fi karami. Akhuka Isa da mayitan faqama lahu wa anta hayaita ajyala min aladam. Rasulullahi rahima kana bi ummatihi la tuhsu adadan sajayahu. Allamana an naf'ala khaira fal khaira thawaba nalqahu. Kashafa duja bijamali faqa alula bikamali fasallu alayhi wa ali.
Allahumma salli wa sallim.
Hadaratu sada ulamauna alajilla mujtamiuna alkiram, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Awali ya yote nimshukuru Allah tabaraka wa taala nami kuhudhuria kwenye tukio kubwa kama hili, tukio ambalo limekuja kwa sababu likulli shay'in sababa, kila kitu kina sababu. Kitendo cha ndugu na jamaa kutoka manyumbani kwao, kutoka katika mikoa ya aina mbalimbali na miji ya aina mbalimbali kuwepo hapa kuna sababu, na sababu si nyingine ni ile iliyotokea nyuma kabla ya tukio hili la Mwenyezi Mungu kumwita na kumchukua mzee wetu, baba yetu ambaye tunamdhania khairi kwa mema na mazuri aliyoyafanya. Tunaamini kabisa kwa baraka kikao hichi itakuwa ni sababu ya kuingia peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio lililotokea lilikuwa lina sura ya kifo, na kifo sura yake ni moja tu, inqita'u ta'alluq ruhi anil jasadi wal mufarraqatu min dunya ila dari al-akhirah. Kisema kifo maana yake ni roho kuachana au kutengana na mwili, na badala yake sasa kwenda kuhama katika maisha ya dunia na kwenda kuanza maisha mapya ya akhera. Roho ikiachana na mwili na kwenda kuzikwa mwanadamu, tafsiri yake ni kwamba anakuwa ametoka kwenye maisha ya dunia na kwenda kuanza maisha ya akhera. Kwa hiyo kwa kifo ambacho kilichotokea nyuma kabla ya tukio hili la leo, Tunasema kwamba mzee wetu Mwenyezi Mungu amemwita, na dhana yetu ni ile ile, Mwenyezi Mungu alifanye kaburi lake kuwa ni uwanja miongoni mwa viwanja vya pepo.
Amin.
Ndugu zangu Waislamu, kwenye tukio hili ni sote tumefiwa na tulifiwa, lakini aliyefiwa zaidi ni ndugu yetu Bwana Ahmed. Kwa yeye amempoteza mzazi wake. Ni kwa subira kubwa ambayo aliyokuwa nayo mpaka sasa, tunaamini kwamba kwa kuwa na yeye ni sehemu ya wanazuoni na yeye amepita madrasa, anafahamu kabisa kwamba subira imetajwa ndani ya Qur'an mara 90 kuonyesha kwamba subira ni kitu muhimu sana. Na Qur'ani imeenda mbali zaidi ikasema inna Allaha ma'as-sabirin. Kwa subira ambayo Bwana Ahmed amechukua baada ya kufiwa, naye tunamwomba Allah tabaraka wa taala amjaze kila la khairi.
Amina.
Na tukio kubwa kama hili la kutwita katika eneo hili na nyumbani kwa ajili ya kumwombea dua mzazi wake na wazazi wake na watu, tumeacha shughuli zetu tukatoka sehemu za aina mbalimbali na leo tuko hapa. Nasi Mwenyezi Mungu asituache bure, atulipe kila la khairi.
Amina.
Hili tulilolifanya hapa ndio Uislamu, na tunaposema Uislamu tunamaanisha jaa al-Islam lijibi al-masalih wa da'u al-mafasidi. Uislamu ulivyokuja umekuja kuondoa yale mambo yasiyokubalika na kuleta mambo yanayokubalika. Kwa hiyo kitendo cha kukutana katika eneo hili, mashehe, makhalifa na wazee, tumekuja kufanya jambo ambalo linalokubalika kwa mujibu wa sharia, na Qur'ani imesema ilayhi yas'adu al-kalami tayyiba wal amalu salih yarfa'uhu, kule kwa Allah yanayokubalika ni yale maneno mazuri, wal amalu salih yarfa'uhu, na zile amali nzuri tunazozifanya kwa ajili yetu, kwa ndugu zetu, kwa marehemu zetu, nazo pia zinafika. Swala la Muhammad. Kwa hiyo utaona jilsa hii si ndogo, jilsa hii ni kubwa, kwa sababu yote yaliyofanyika hapa ni kalamu tayyiba, ni maneno mazuri, na kwa kuwa ni maneno mazuri yasadu, yanakubalika, wala amalu salih yarfa'uhu, na zile nia zetu zinapokelewa na Allah tabaraka wa taala. Na haya yanathibitishwa na ile aya Mwenyezi Mungu aliposema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka anta raufur rahim. Kwa hiyo jambo hili la iwijaja la mushkila fihi, halina tatizo, halina shida. Na imekuja katika hadithi iliyopokelewa na Baihaqi kwamba kutoka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba ma min mayyit fi qabrihi illa kalghariq almughawwaf yantadhiru dawata tulhiquhu min ibnihi au akhihi au sadiqa lahu fa idha lahaqtahu kanat ahabba ilayhi min ad-dunya wa ma fiha. Mtu akishafariki kwa maana akafa, inakuwa ni mfano wa mtu amepanda katika jahazi akiwa na wenzake, aidha yuko peke yake, na alipofika katikati ya jahazi, lile jahazi likatoboka, maji yakaingia, na wakati huo yuko katikati ya bahari, hafahamu aende wapi arudi wapi. Mfano huo ndio mfano wa mtu ambaye tayari ameshafariki. Anapokuwa amekufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hana chochote anachosubiria baada ya kufa kwake, yantadhiru dawati, anachosubiri ni visomo tu vya dua tunazomwombea yeye baada ya kufa kwake. Yantadhiru dawati, anasubiria dua zetu yule marehemu, min ibnihi, ima dua hizo zitoke kwa mwanaye aliyemzaa, aidha asiwi mwanaye aliyemzaa. Ndio maana ikaja min ibnihi, imekuja kwa nakira, kwa maana ima ni mtoto aliyemzaa au mtoto ambaye hujamzaa anatambua umefariki akakuombea dua. Au akhihi, inawezekana marehemu alikuwa hana mtoto wa kuzaa wala ndugu yake, lakini yupo jamaa yake, ndugu yake, basi ndugu pia na yeye amepewa nafasi ya kumwombea dua marehemu.
Au sadiqa lahu, inawezekana una ndugu, unaye jamaa yako tu, mlikuwa mnakutana kazini katika masala fulani fulani, naye pia amepewa kibali cha kutenga muda kukuombea dua. Fa idha lahaqtahu, dua ikipatikana kutoka kwa mtoto wa marehemu au akhihi, au ndugu wa marehemu, au sadiqa lahu, au jamaa ya marehemu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kanat ahabba ilayhi min ad-dunya wa ma fiha, marehemu hana anachokifurahia kama hiyo dua ambayo aliyoipata kutoka kwa mwanaye, aidha kwa ndugu yake au kwa mtoto wake au rafiki yake. Utaona kwamba namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuandaa kwamba kumbe baada ya kufa yapo yanayoendelea. Na hii hadithi inaungana na ile hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, mmojawapo ikawa ile au waladin saliha. Waladin imekuja kwa nakira vile vile, inawezekana mtoto huyu umemzaa au kumzaa, naye pia amepewa kibali cha kukuombea dua. Kwa muktadha huo basi, na kwa sura hii tunasema kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amjalie mzee wetu kaburi lake liwe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo, na Mwenyezi Mungu inshallah atujaze subira ndugu na jamaa, akiwepo na ndugu yetu Bwana Muhammad.
Amin. Amin. Amin.
Lakini wamekuja watu kutoka sehemu za aina mbalimbali kumsapoti Bwana Muhammad na familia. Huu ndio udugu wa Kiislamu, kwa sababu mtaalamu anasema laisa alhabibu biman yatika fi raghadi innama alhabibu huwa almashhudu fi almihani. Rafiki sio yule mnayekutana kwenye nyama choma, yule sio rafiki. Yani mnakutana wakati wa furaha tu ndio anaitwa rafiki na jamaa. Hapana, yule sio rafiki. Innama alhabibu huwa almashhudu fi almihani, rafiki mzuri yule ambaye kaacha majukumu yake kumkimbilia ndugu yake na rafiki yake. Wale wote ambao wameacha majukumu yao kumkimbilia Bwana Muhammad na familia yake, Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi.
Amin.
Wa ma alaina balaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.
Barakallahu fikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Neno hili fupi dogo, yawezekana kwenye kupimwa jepesi. Neno shukrani jepesi sana, ila uzito wake si jambo jepesi kwenye ule uzito wake. Kushukuru kungekuwa kwepesi, Mwenyezi Mungu asingesema kuwa kila yule aliyopewa neema ashukuru, kisha baada ya kushukuru azidishiwe ile neema ambayo yeye ameishukuru. Kwa sio jambo jepesi. Basi kwenye uzito huo tuseme Qadhi na jopo lake kwa dhati kabisa, sisi tunawashukuru sana. Hapa si uchache mliofanya. Kuna nyumba ngapi ambazo ziliandaa jambo kubwa au mambo yao makubwa kupita hili letu, hata mfano halina, hamjapita, sio kukaa, hamjapita. Leo kwa uchache huu huu sisi tulionao, mmekuja kukaa, mmekuja kufanya, mmekuja kutuenzi tukiwa kwenye uzito mkubwa wa sisi kuondokewa na mzee wetu. Nyinyi mmekuja kutuongeza nguvu na kuona sisi si wapweke, wazazi tunao. Kwa dhati kabisa sisi tunawashukuru sana. Haya ndio maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyongeza ya shukurani wazee wetu sasa, anapofanya shukurani kwa yule aliyomkimbilia. Kwa sisi ukamilifu wetu kwenu tunawashukuru, uchache wetu tunawaomba radhi kila pale ambapo kuna mapungufu. Mtufanyie dua na yale ambayo mnayajua, ili na sisi tuonekane katika wale ambao wanastahili kuonekana, na sisi tuwe miongoni mwa watu wa kuonekanwa, hasa na nyinyi wakubwa. Tunawashukuru sana. Ziada hilo, Kifamilia, mara nyingi sisi hasa kabila letu, kila pale kunapokuwa na jambo mfano wa hili, wazee wana maneno yale ya kizamani, wanasema wanatambika, wanatambika. Kikwetu kwenye maisha haya yenu nyinyi kadhi, wanasema wanafanya sulhu au wanafanya dua. Kwa hiyo uwepo wenu, dua zenu ziingie kwenye nyoyo zetu, ziwe nyepesi, ziwe na makubaliano, ziwe na ridhaa na kadhalika na kadhalika, basi papatikanike kama ambavyo siku aliyozaliwa Mtume Muhammad, wasemaji wanasema wanyama, miti na kila kitu vilisalimiana, basi na sisi nyoyo zetu kupitia dua zenu zipate nafasi hiyo ya kusalimiana, hata kama kuna ugumu wa kiasi gani, kwa sababu hilo kwenu linawezekana, kutufanyia dua, kutufanyia tambiko kama ilivyo dasturi ya sisi kabila zetu, kila pale watu wanapokutana wanafanya tambiko kwa ajili ya kumaliza yale yote ambayo kila mtu anayo mioyoni mwake, ili watu wapate salamu. Kabla ya jambo lingine, kwanza salamu. Tunategemea dua zenu, shauri wenu na ujio wenu, msituache, muendelee kutuenzi kama hivi. Sisi wa kwenu, sisi wa kwenu, sisi wa kwenu zaidi, msituache. Tunawashukuru sana ndugu zangu. Mimi nimesema kwa ajili ya sisi sote, mahala ambapo nimekosea basi nyinyi niliowakilisha naomba mnisomee, na wale niliosema tunawashukuru, mahala ulimi ulipoteleza wanisomee au watusamee sisi sote, ila kusudio letu sisi tumefurahi, tumeridhishwa kwa ujio wenu kuja kutuenzi kwa kile ambacho sisi kimetukuta. Mwenyezi Mungu awalipe kheri, lakini pia tunawashukuru, tunawashukuru sana. Mimi ndio wa mwisho kwenye familia zetu, kwenye dini ndio mtoto wao wa mwisho, si wa mwisho, hakuna wengine, wa mwisho. Utaratibu wetu sisi, mtoto ndio huwa anatumwa akakosee, ili wazazi waje kusema yule aliyokutukana mtoto, wewe achana naye. Kwa ule utoto wangu mimi ndio wazee wamesema nije kusema hapa tunashukuru. Kama ulimi umekwenda upande, wao watasema na wewe kuwa mimi mtoto wao. Na dasturi ya mtoto ni kukosea, sio kupatia. Na mtoto muda wote yuko darasani anajifunza. Kwa hiyo haya miongoni mwa mazoezi ya kujifunza kwa wazee wangu, kuja kwenu wazee wetu, muone wapi ambapo mimi kidogo panakwenda upande, ili mkae na mimi, mseme na mimi, mninyooshe. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, na mimi siku moja niwe mkubwa kama nyinyi. Dua zenu zinahitajika sana. Hapa tulikuwa na hadhar ya kumrehemu mzee wetu Mzee Said Muhammad almaarufu Bondi. Hapa ndio nyumbani kwake. Tumekusanyika kutoka jana kwa mazingira yaliyokuwepo ya jana na kibanda chetu hiki, tukaona wazee hao wakija, ikitokea mvua tutakamatana. Bora mchana huu Hamadi hata kwenye gari mtu anaweza kuingia. Ndio tukaona usiku ule tuvumilie tu, huku tunataka lakini tunavumilia, huku tunataka tunavumilia. Ndio tukaona bora mchana huu muhudhurie, lau tupate kilma kutoka kwenu kama ambavyo mmefanya, na sisi tupate utukufu nyumbani kwetu. Ndugu zangu, shughuli yetu imepata utukufu, kwani uwepo wa kadhi mkuu wa mkoa na jopo lake ndio ukubwa wa hadhara yetu. Kila yule atakayeona ndogo atakuwa mdogo yeye, kwa sababu hajui thamani ya kadhi. Ila kila yule atakayejua thamani ya kadhi, basi atajua tu kuwa shughuli hii ni kubwa kubwa kupita fikra zake. Tunakushukuru kadhi. Hao wote unaowaona mimi ndio wazee wangu walionituma. Tumekubaliana tutafanya vikao vya kifamilia, tuweke hadhara hapa ya kila mwaka, ila baada ya hii, kwa kipindi hiki cha miezi 6-7, Yawezekana haitakuwepo nyingine, tutapumzika, ila tutakuwa na vikao mbalimbali vya kifamilia. Jambo letu litakapokaa vizuri kupata tarehe lini tutafanya kila mwaka, sisi wageni wako. Amen. Ila tunaomba pia uridhie ndani ya miezi miwili mitatu sita tutafanya kama ambavyo huwa tunafanya rabbi ghfirli wali walidaya, lakini kama hivi hatutafanya. Nguvu ambazo tumetumia kwa kipindi hiki zimetubana kidogo, kuweka tena kama hili ndani ya miezi miwili mitatu haitawezekana. Mridhie hilo kuwa kupitia hadhara hii hatutaweka hadhara nyingine ya mzee huyu, labda itokee dharura tutawaomba, ila safari yetu ipo njiani ya kuja kwenu. Kila pale tutakapokuwa tumefanya vikao na makubaliano, tutakuja. Tunaomba mtupokee, mridhie kuwa nyinyi ndio wazee wetu, alifanyiki jambo bila nyinyi. Baada ya kusema haya, nawashukuru wale ambao wamenituma, lakini pia nawashukuru wale ambao wamekubali mimi nilikotumwa wanisikilize. Wote nawashukuru, nawaomba pale ulimi wangu ulipoteleza mnisame. Karibuni, karibuni wazee wangu, nawashukuru kwa kuniamini, kunituma kusema na watu kama hawa. Mwisho kabisa, kwa wale ambao wapo kama mimi hawajui nani bwana huyu, huyu ndo kadhi wetu wa mkoa wa Morogoro. Yeye kazi yake, miongoni mwa kazi zake ni upambanuzi wa mambo, hili ni sawa na hili si sawa kisheria, kwa mujibu wa Uislamu, Qur'ani, hadithi na kiasi ulama. Yeye atajua hapa tunapokwenda sawa, hapa tulipo si sawa. Yeyote atakayekuwa ameingia kwenye jambo hilo kinyume na yeye atakuwa amevunja sheria na utaratibu uliowekwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, lakini pia na baraza linaloongozwa na Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, mufti wa Tanzania, mzee wa Mdorwa huyu. Jambo hili hata kuwa ameifanya sawa, huyu ndo anatakiwa aseme hapa tunasoma maulidi, hapa tunasoma haulia, wewe utalala hapa kwa mujibu wa dini, hapa hapafai kuswali. Huyu ndo mwenye mamlaka yake. Yeyote atakayefanya mamlaka ya dini yawe kapatia au kakosea, atakuwa ameingia kwenye milki ya Sheikh Bolingo kama kadhi wa mkoa wa Morogoro. Asanteni, billahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.